Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na programu mahususi ndani yake ikiwa inayohusu vijana wa kike ambayo tumeibrand kwa jina la BAVICHA Queens. Kumekuwa na kasumba na mazoea, lakini kwa sababu ndani ya chama chetu kuna mabaraza mawili hasa makubwa, BAVICHA linaongoza, linafuata BAWACHA na wazee. Lakini kwa sababu kumekuwa na mwingiliano wa shughuli za mabaraza yetu, BAWACHA wao wanachukua wanawake wote regardless of umri, hakuna hiyo swala la umri. Wakati kwenye BAVICHA, ili uwe memba wa BAVICHA kwa mujibu wa katiba ya CHADEMA, unahitaji kuwa na umri wa miaka 18 mpaka 35, umri wa membership ya BAVICHA. Sasa kumekuwa na mentality fulani ya watu fulani wakati mwingine ndani ya chama kuamini kwamba ukishakuwa mwanamke ama BAVICHA, ukitamka BAVICHA unamaanisha vijana wa kiume. Tunahitaji kuifuta hii, ndio maana tumeendelea kufikiri wakati wote tunawezaje kufanya hii, tuondokane na hii dhana ya kuamini kwamba BAVICHA ni ya wanaume ama vijana wanaume. Ndio maana tukaja na programu mahususi ya kuita kwamba ili kufuta hiyo mentality ya watu kuamini BAVICHA ni wa kiume peke yake, basi pia kwa uspecial kama ambavyo wakati wote imekuwa ikifanyika katika idara mbalimbali, katika nchi, katika taasisi, tuwe na sehemu mojawapo ya kuvutia vijana wa kike katika baraza letu, bali wote ni bora kwa sababu ni warembo na dhana hiyo ya BAVICHA Queens. Waheshimiwa viongozi, najua kwamba tumekwepo hapa tangu saa 4. Najua mmekuwa na majukumu mengi sana. Tumekuja na programu ya BAVICHA Mzigoni, ikiwa na hiyo sura pia ya kuzindua programu ya BAVICHA Queens kwa lengo la kuweza kuhamasisha wasichana ama vijana wa kike waweze kuwa sehemu ya kuweza kukisaidia chama hiki kufikia malengo makubwa ya kwenda kupata dhamana ya kuongoza nchi hii. Mheshimiwa makamanda na wapambanaji wenzangu wote mlioko mahala hapa, ikumbukwe kwamba leo tunapozindua programu hii katika awamu hii ya 5 ya Rais mtukufu sana Magufuli, tunajua kwamba tangu awamu hii imeingia madarakani kumekuwa na zuio la shughuli za kisiasa. Zuio la shughuli za kisiasa kwa vyama vya siasa kuto kufanya mikutano ya hadhara, kufanya maandamano na shughuli nyingine zozote ambazo zinatajwa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa namba 5 sura 258 kwamba kila chama cha siasa kinapopata usajili, ama ni wa kudumu ama ni wa muda mfupi, vinapaswa kufanya shughuli za kisiasa kama mikutano ya hadhara, maandamano na mambo mengine yote kwa mujibu wa sheria ya nchi yetu. Lakini baada ya Magufuli kuingia madarakani, ama ni kwa hofu ama ni kwa taarifa ambazo anafahamu kwamba historia ya chama hiki namna ambavyo imepata kushawishi wananchi na kujiunga na CHADEMA kuungwa mkono sana, moja ya eneo ambalo Magufuli aliamini anaweza kudhibiti CHADEMA na vyama vingine vya upinzani ni kuto kufanya mikutano ya hadhara na maandamano wakati ni mambo ya kisheria. Na hii mikutano ya hadhara kumekuwa na taswira mbaya na ya kijinga, na rais ameeleza kwamba watu wakafanya mikutano ya hadhara kwenye maeneo walioshinda. Hakuna sheria katika nchi hii inasema palipo na mbunge afanye mkutano wa hadhara hapo hapo, vyama vingine visiende kwenda kufanya mkutano wa hadhara, ama diwani ama mwenyekiti wa kijiji ama mwenyekiti wa kitongoji. Mikutano ya hadhara inapaswa kufanya katika mikoa yote, ni wilaya zote, ni majimbo yote, ni kata zote, ni vijiji, ni mitaa na vitongoji, bila kujali Katika eneo hilo ni chama gani kinaongoza. Lakini na sisi tumeamua, ama kwa sababu tumeamua kufuata taratibu za kisheria, ama kwa sababu tumeamua kufikiri kwamba Tanzania wanajua Magufuli amechukua kama ni faida. Leo mikutano imezuiliwa, hata makongamano. Hata wakati kongamano hili linaandaliwa, kuna hofu kwamba tungeandaa maeneo pengine wangeweza kuzuia. Kwa hiyo ni changamoto kwetu vijana wa chama kikuu cha upinzani katika nchi yetu. Leo tuna BAVICHA Queens, mko hapa. Najua maumivu makubwa mnayoyapitia, lakini katika kundi ambalo limepata athari kubwa katika nchi hii, katika kundi ambalo limeweza kuathiriwa ni kundi la vijana, bila kujali chama cha siasa. Vijana ndio watu wahanga katika awamu hii ya tano. Tumekuwa ni wahanga. Kwanza, kitendo cha siasa kuzuia kufanyika katika nchi hii ni kuua taifa ama kuua ndoto za vijana. Leo tunashuhudia katika kipindi cha miaka 4, kundi la vijana ndio kundi lililoweza kuathirika kwa sehemu kubwa. Leo tumetungiwa sheria ya cyber. Wanaodili na masuala ya mitandao ya kijamii ni vijana. Ni kwa namna gani vijana wengi wamekamatwa, wametekwa, wameteswa, wameuawa na wengine wamepotezwa kabisa. Kundi hili ni la vijana. Awamu hii ya tano tumepata athari kubwa na imeweza kutuumiza. Na kama vijana wenzangu hamuoni hili, na kama vijana wenzangu hatutachukua hatua, nataka kuambieni miaka 5 mingine ijayo tutashuhudia nchi hii ikiongozwa hata na watu wasiokuwa na akili kabisa. Kwa sababu ni kikundi cha watu wachache watakwenda kufanya maamuzi aina gani ya viongozi watachaguliwa, kwa sababu sisi tumebanwa kila mahali. Kama baraza tumechukua hatua mbalimbali, tumeweza kupambana kwa kadri ambavyo tumeweza. Tumeweza kushiriki programu mbalimbali za chama, by elections, kwa maana ya chaguzi ndogo. Mmeona maumivu ambayo tumewapitia wote na nyinyi mkiwepo. Chama baadaye kikaamua kuacha kushiriki chaguzi ndogo, tukaamua kulitreat ili kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Nakumbuka na niweze kutumia fursa hii kuwapongeza sana vijana mkoa wa Dar es Salaam ambao wameweza kushiriki katika programu kubwa ya chama chetu ya Chadema ni Msingi. Mmeshiriki Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, na bado programu inaendelea nchi nzima. Watu wengi mmekwenda mikoani, mmerudi kwenye majimbo yenu, kwenye kata zenu, na kwa sababu ni zoezi endelevu, mmerudi huko kwenu na katika mazingira ambayo mmepata dhamana ya kuaminiwa kama viongozi wa baraza, mnapaswa kwenda kuendeleza programu hii kwa sababu it's an endless program. Ni program ambayo haina mwisho. Leo tumekuja kwenu kwa ajili ya uzinduzi wa programu hii ya BAVICHA Mzigoni. Ikiwa si zaidi ya miezi miwili kuanzia leo, chama kinakwenda kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunapokwenda kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, BAVICHA tumewaza tunakwendaje? Ndio maana tumeanzisha kampeni hii ya BAVICHA Mzigoni. Programu hii itafanyika nchi nzima. Leo inapozinduliwa Dar es Salaam kama makao makuu ya chama, manake ni agizo kwa mabaraza katika ngazi za mikoa na majimbo nchi nzima kuandaa makongamano ama namna ambavyo tutafanikisha programu hii ya BAVICHA Mzigoni sambamba na kuweza kuhamasisha wasichana ama vijana wa kike kwa programu ya BAVICHA Queens kufanyika katika mikoa mingine yote Tanzania. Mheshimiwa viongozi, natambua kwamba sisi kama vijana tuna dhamana kubwa sana kulinda chama hiki. Nataka nitoe wito kwenu.
Katika kipindi ambacho vijana Chadema tunahitaji kuonyesha kweli tunakipenda chama hiki, katika kipindi ambacho vijana wa Chadema tunapaswa kuwa na uchungu wa kukilinda chama hiki, katika kipindi ambacho vijana wa Chadema tunapaswa kusimama kutetea na kukilinda chama hiki, ni kipindi hiki. Kipindi ambacho leo tunajua viongozi wetu takriban 80% wako mahakamani. Kipindi ambacho tunajua kwamba vijana wenzetu mbalimbali, akina Mdude, akina Sanane na wengine mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii hakuna aliyoko salama. Kipindi ambacho wako maadui wanapambana na sisi, na sisi ikionekana tunapambana ndani ya chama, hakuna sababu ya kuendelea kuwepo kwenye hiki chama. Ni bora watoke ambao hawaoni kwamba sisi ndio walinzi wa chama hiki, waende huko nje. Tunapaswa kuwa na nidhamu kubwa ya kukilinda chama. Tunapaswa kuwa na nidhamu kubwa ya kulinda chama, ya kukitetea chama. Chama hiki ni cha demokrasia. Waheshimiwa viongozi wenzangu vijana, kama kuna mambo ambayo yanatokea kwenye chama hatujazuiwa kusema, na siku ikitokea chama hiki kwa kipindi ambacho mimi nitaendelea kuwa kiongozi kuzuia watu kusema ama kukosoa chama, viongozi wa chama kwa maana ya Mother Party kuzuia vijana, sitakuwa tayari kusimama na chama, nitasimama na vijana. Lakini lazima tukosoe chama kwa utaratibu. Lazima tukosoe chama na kukielekeza chama kwa kufuata channels na platform sahihi, sio kufanya kama ambavyo akina Msiba na wengine wanafanya huko barabarani. BAVICHA tuna kila ya vijana weledi, taaluma mbalimbali, capacities mbalimbali. Lazima tutumie taaluma hizo, lazima tutumie uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunasaidia baraza na chama kwa ujumla kuweza kufikia malengo haya. Mheshimiwa viongozi, nisitake kuwapotezea muda mwingi sana. Kadhia mbalimbali ambazo baraza tunapitia leo, ikumbukwe kwamba tuna mwenyekiti wa BAVICHA mkoa wa Songwe, Kamanda Ayubu Sikagonamo, ambaye alipewa kesi ya silaha, alikwenda kusachiwa usiku nyumbani kwake bila kuwa na search warrant. Jeshi la polisi walipotoka nje hakuna jambo lolote walimkuta nalo. Nje ya nyumba yake wakaokota rambo, kumbe imewekwa silaha. Na baadaye amekwenda mahakamani akapata kupelekwa mahabusu. Tukakata rufaa kwa sababu ni kesi yenye dhamana. Mahakama Kuu ya Mbeya ikaweza kumpa dhamana, lakini kwa sababu
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.